Mimi Dotto Mashaka Biteko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni takriban kipindi cha miaka 30 sawa na miongo mitatu tangu kutoweka kwa cheo cha naibu waziri mkuu katika ardhi ya taifa la Tanzania. Hatimaye mnamo Agosti 30 mwaka 2023 cheo hicho kikarejeshwa tena na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wa kwanza mwanamke toka kuanzishwa kwa taifa hili, Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Daktari Dotto Mashaka Biteko, mbunge kutoka jimbo la Bukombe mkoani Geita, ndiye aliyesimikwa wadhifa huo na kuingia kwenye historia ya kuwa Mtanzania wa tatu kusimama katika nafasi hiyo. Licha ya Rais Samia kuthibitisha kuwa uteuzi huo ni kwa nia nzuri tu, lakini imekuwa ni tofauti jinsi wadau mbalimbali wa kisiasa walivyolipokea hilo, wengi wakiamini Daktari Samia amefanya hivyo kwa lengo la kujitengenezea mazingira salama ya upataji kura kwa uchaguzi wa mwaka 2025, hasa katika maeneo ya kanda ya Ziwa. Cheo cha naibu waziri mkuu ndani ya taifa la Tanzania kilianza mnamo Oktoba 1985 punde tu baada ya rais wa awamu ya pili Daktari Ali Hassan Mwinyi kuingia madarakani katika awamu ya kwanza ya miaka mitano na kumteua Salim Ahmed Salim kushika wadhifa huo. Na ilipofika mnamo Januari 24, 1993, Rais Mwinyi akiwa na mwaka wa tatu katika awamu ya miaka mitano ya pili akamteua tena aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Augustine Mrema kushikilia nafasi hiyo ya unaibu waziri mkuu, huku akiendelea kubaki na cheo chake cha waziri wa mambo ya ndani. Mrema alipewa wadhifa huo kutokana na mambo kadhaa aliyofanya, ikiwa ni pamoja na kufanikiwa kumaliza mgogoro wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Arumeru uliokuwa umedumu kwa muda mrefu na ungeleta madhara. Hata hivyo, Mrema hakudumu katika wadhifa huo, kwani mnamo Disemba 1994 ndio cheo hicho kilisitishwa mara baada ya wafadhili wa kigeni kutishia kusitisha utoaji wa misaada endapo cheo hicho kikiendelea kuwepo, huku baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiandika kitabu kuisema serikali ya Daktari Mwinyi. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 52 inaainisha majukumu ya waziri mkuu pekee, lakini haisemi chochote kuhusu cheo cha naibu waziri mkuu wala majukumu yake. Katiba hiyo inaeleza kuwa waziri mkuu atakuwa na madaraka ya udhibiti, usimamiaji na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiye atakayekuwa kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Wakati suala hilo la uteuzi wa naibu waziri mkuu likiwa ndio gumzo kuu kwa Tanzania, miezi miwili baadaye historia mpya katika ulimwengu wa siasa ikaandikwa mara baada ya Oktoba 27 mwaka 2023 Umoja wa Mataifa UN kumtangaza spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson kuwa mshindi wa nafasi ya kiti cha rais wa Umoja wa Mabunge Ulimwenguni IPU.
Now I will give the floor to Mrs. Tulia Ackson from the United Republic of Tanzania. Ms. Tulia, please.
My name is Tulia Ackson. I'm the Speaker of the National Assembly of Tanzania. I am a lawyer, an advocate, and I have a PhD in law.
Katika kikao cha baraza la uongozi wa muungano huo kilichofanyika mjini Luanda nchini Angola, Daktari Tulia Ackson akachaguliwa kuwa rais wa 31 wa umoja huo baada ya kumalizika kwa kura ya siri iliyopigwa na wabunge wapatao 700 kutoka mataifa 130 ikiwemo wajumbe kutoka mataifa yaliyoko vitani na katika mazingira ya mizozo. Spika Tulia Ackson akawashinda wagombea wengine watatu kwa kupata asilimia 57 ya kura katika duru ya kwanza ya upigaji kura. Daktari Tulia Ackson amekabidhiwa kijiti hicho kutoka kwa rais mstaafu wa IPU Duarte Pacheco, mbunge kutoka Ureno, ambaye amekamilisha muhula wake wa miaka mitatu katika mkutano wa 147 wa IPU. Daktari Tulia ndiye mwanamke wa tatu kuchaguliwa kuwa rais wa IPU baada ya Najma Heptulla kutoka India na Gabriela Cuevas kutoka Mexico. Pia ndiye mwanamke wa kwanza wa Afrika kushika wadhifa huo. Ikumbukwe Daktari Tulia Ackson aliteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge nchini Tanzania katika serikali ya awamu Ya tano ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli na kuhudumu kama naibu mwanasheria mkuu wa serikali mnamo mwaka 2015, ambapo alikuwa naibu spika kabla ya kuchaguliwa kuwa spika kamili kutokana na kujiuzulu kwa aliyekuwa spika wa wakati huo Job Ndugai mwaka 2022. Msikilizaji na mtazamaji, tuvuke mwezi mmoja baada ya kuchaguliwa kwa Tulia Ackson na sasa ni Novemba 6 mwaka 2023, ambapo baada ya ahadi ya serikali kuhusu uwasilishaji wa miswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi hatimaye ikatimizwa.
Miswada iondolewe ikaandikwe upya, ijibu matatizo ya kweli ya mfumo wetu wa uchaguzi. Sio utani huu. Huu ni utani. Huu ni kutufanya kwamba sisi hatuna akili wote. Tume ya Nyalali mwaka 92 hatusomi. Tume ya Nyalali ilisemaje juu ya tume huru ya uchaguzi? Kibamba anapendekeza tuongeze jina tume huru. Swala sio jina. Swala ni inapatikanaje. Swala sio jina. Ni nani anayewateua, wanafanyaje kazi.
Miswada hiyo ambayo ni mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali ya uchaguzi kwa mwaka 2024-2025 ikawasilishwa bungeni na Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba. Katika uwasilishaji huo, Waziri Mwigulu akasema kuwa miswada hiyo inaikadiria serikali kutumia takriban shilingi trilioni 47.42 za Kitanzania kwa mwaka 2024-2025 endapo tu shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu zitazingatiwa. Miswada hiyo ni pamoja na marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani wa mwaka 2025, mswada wa marekebisho ya sheria ya tume ya uchaguzi ya mwaka 2025 pamoja na mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa mwaka 2025. Mbali na miswada inayohusu uchaguzi, pia miswada mingine miwili ikawasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza, ambayo ni mswada wa sheria ya uwekezaji wa umma wa mwaka 2023 na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya ununuzi wa umma wa mwaka 2023 pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa Babati Vijijini, kwa kujadili kwa kina mswada huu na kutoa ushauri kwa ajili ya kuuboresha. Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba mswada huu umezingatia kwa kiasi kikubwa ushauri na mapendekezo mazuri ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti na wadau mbalimbali ambao kwa nyakati tofauti walitoa ushauri wao. Aidha, nitoe shukrani zangu kwa mwanasheria mkuu wa serikali, wataalamu wake pamoja na wataalamu wa Wizara ya Fedha kwa kuandaa mswada huu pamoja na marekebisho yake. Mheshimiwa Spika, lengo la kutunga sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 ni kuweka masharti bora ya usimamizi wa ununuzi wa umma, ugavi na uondoshaji wa mali kwa njia ya zabuni. Kwa ujumla, sheria inayopendekezwa inakusudia kutatua changamoto zilizobainika katika utekelezaji wa masharti na utaratibu wa ununuzi na ugavi pamoja na uondoshaji wa mali kwa njia ya zabuni. Mheshimiwa Spika, changamoto zilizopo sasa hivi ni pamoja na sheria kutofautisha masharti ya ununuzi kati ya taasisi za umma zinazojiendesha kibiashara na zile zisizojiendesha kibiashara na zile zinazojiendesha kibiashara.
Ulimwengu una taswira nyingi, ila taswira halisi ya ulimwengu ni siasa. Jina langu ni Isa Omar Isa.